Na UTV imeendelea kukuhabarisha matukio mbalimbali, na asante sana kwa kuendelea kuichagua UTV kama kituo chako bora cha matangazo. Taarifa ambazo zimekuwepo tangu jana mpaka hivi sasa ni kuhusiana na kuungua moto kwa sehemu ya soko la Kariakoo, kitovu cha biashara nchini Tanzania. Sio tu Tanzania, hata katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, soko ambalo linapatikana katikati ya jiji la Dar es Salaam katika eneo la Ilala. Soko ambalo usiku wa kuamkia leo zilikuwepo taarifa kwamba moto ulizuka ambao mpaka sasa chanzo cha moto huo kikiwa bado hakijajulikana. Na tunafahamu kwamba soko la Kariakoo ni moja ya masoko makubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, likikusanya wafanyabiashara wengi sana, sehemu ambayo kuna biashara ya bidhaa mbalimbali ambazo zinauzwa kwa jumla na rejareja, biashara ya bidhaa karibu zote za mahitaji ya kila siku ya binadamu. Soko ambalo lina jumla ya mita za mraba 17,780. Na baada ya tukio hili kutokea, kulikuwa na hali ya wasiwasi, lakini hii leo mapema leo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alitembelea pale na kuagiza basi timu ile ya uchunguzi itumie siku 7 tu na kubaini chanzo cha moto huo na kutoa ushauri wa kitaalamu kwa serikali nini ambacho kinapaswa kufanyika. Lakini hivi sasa twende moja kwa moja sokoni Kariakoo tuweze kujionea hali ilivyo hivi sasa mpaka muda huu, nini kinaendelea pale, na mwenzetu Jamaly Hashim amekita kambi pale kuweza kutujuza kile ambacho kinaendelea. Jamal, habari za muda huu?
Asante sana studio, habari za mchana huu na hapo studio.
Kabisa, karibu sana Jamal, tuambie nini kinaendelea hivi sasa?
Kama ulivyotangulia kusema awali kwamba nipo katikati ya jiji la Dar es Salaam na hapa ni soko la Kariakoo. Kikawaida ama hali ya kawaida tulivyoizoea ni kwamba ukifika hapa ni pilika pilika za huku na kule, huyu kashika gunia, huyu kashika chumvi, huyu kashika kiatu, alimradi kila mtu kujipatia riziki yake kupitia kwa shughuli yake wanaifanya. Lakini kwa siku ya jana tangu saa 2 majira saa 2 usiku mpaka leo ni kwamba moto ulipoanza jana saa 2 ya usiku umeweza kuteketeza takriban eneo zima la soko hili ambalo lilianza miaka 1970 iliyopita. Ni miongo takribani mitatu. Lakini tunachoshuhudia hivi sasa juhudi za kupunguza athari hizi za moto ama moto huu zinaendelea, na hapa kulia kwangu kuna gari la zima moto ambalo kazi yake imeanza tangu jana ili kuhakikisha moto huo unapunguzwa ama unazimwa na kuokoa mali ambazo zilizopo. Lakini kushoto kwangu, wakati juhudi zikiwa zinaendelea ndani ya soko hili ni mabaki ya bidhaa ambazo zimebakia baada ya kuteketea kwa moto kwa takribani wanasema masaa 8 mpaka 10 hivi moto huo uliweza kuteketea. Hiki ni chuma, angalia ambavyo kimeweza kuteketea kwa moto. Ni mizani ya kupima bidhaa ambayo ilikuwa inauzwa hapa. Hii imeweza kuteketea kwa moto. Ni chuma hiki. Sasa angalia mfano huu wa chuma ambacho kimeteketea kwa moto. Je, mali zingine ambazo zinaweza kuungua kwa urahisi inakuwaje? Ni swali ambalo unakuacha nalo. Bado unaweza ukaangalia athari nyingine za moto kwa kuangazia bidhaa mbalimbali ambazo zimeungua hapa. Niko ndani ya soko lenyewe nimeingia, na unavyoona ni kwamba bidhaa mbalimbali zimeweza kuteketea kwa moto. Kwenye soko hili ulikuwa ukikuta ni pilikapilika za watu, watu wanauza bidhaa mbalimbali ndani ya soko hili, lakini taswira ninayopata hapa ni eneo kubwa limeweza kuteketea kwa moto na bidhaa zake zimeweza kupotea. Hakuna hata mfanyabiashara mmoja aliyoko ndani ya soko hilo. Kwa juu kule bado kuna moshi ambao unafukuta, ina maana kwamba chini yake kuna moto unaoendelea kuteketeza bidhaa. Shughuli ndio hii ama hali yenyewe ndio hii ambayo ipo katika soko hili kubwa la Kariakoo katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, soko lenye miongo takribani mitatu ambalo lilikuwa linahudumia wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Nani ambaye anakuja Dar es Salaam asifahamu Kariakoo? Asilifahamu soko la Kariakoo? Hata yule mgeni ukimwambia Kariakoo anakuambia Kariakoo ni shughuli pevu. Shughuli yenyewe sasa imesitishwa jana baada ya moto kuteketeza soko hili. Sasa mpiga picha wangu namwelekeza, hebu Hebu piga picha zile ili watazamaji wetu waweze kuona athari ya madhara ambayo yametokea katika soko hili. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, kama ulivyotangulia kusema, amefika katika soko hili na kutoa maagizo ya uchunguzi kufanyika, nini ambacho hasa kilichosababisha kuteketea kwa soko hili. Lakini kumbuka kwamba kabla ya Waziri Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kufanya ziara katika soko hili na kuingia ndani ya soko hili na kuzungumza na wafanyabiashara. Miongoni mwa maagizo ambayo aliyotoa ni kwamba aridhishwi na uongozi wa soko hili na mpangilio wa soko lenyewe hakuridhika nao. Lakini leo hii kilichotusibu ni kitu kingine kabisa. Soko la Kariakoo limeteketea, bidhaa na mali za wafanyabiashara zimeteketea. Picha unazoziona hapo ni mali za wafanyabiashara zikiwemo mizani pamoja na majenereta yalikuwa yakiuzwa hapa. Vyombo vyote vya chuma unavyoviona hapa vimeteketea kwa moto. Hakuna hata mfanyabiashara katika eneo hili. Nitajaribu kudodosa dodosa ili niweze kuzungumza na baadhi ya watu ambao walioko hapa, lakini hii ndio hali halisi ambayo inaonekana. Hiki ni chuma cha kupima vitu mbalimbali, nacho kimeteketea. Mali nyingi ikiwemo bidhaa za chuma kama unavyoziona vimeteketea. Juhudi za kumaliza moto huu zinaendelea kutekelezwa hapa katika soko hili la Kariakoo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefika katika soko hili mapema asubuhi na kutoa maagizo kwamba pafanyike uchunguzi ili kubaini nini hasa kilichotokea. Najaribu kutembea kwa tahadhari, nami nichukue tahadhari, lakini mradi tu nikuoneshe athari kubwa ambayo imetokea katika soko hili la Kariakoo. Na hapa nipo ndani kabisa ya soko hili la Kariakoo. Hali sio nzuri, lakini kwa uvumilivu na kuhakikisha unapata kile ambacho kipo kwa uhalisia wake, najitahidi kufanya hivyo. Lengo na madhumuni ni kuonesha athari za kuteketea kwa moto kwa soko hili lililoanza miaka 1970, ni miongo mitatu hivi na zaidi. Tajaribu kutafuta watu ambao wamekuwa mashuhuda na yale ambayo hutayaona uyaone, ili uweze kushuhudia nini ambacho kinachoendelea hapa. Athari kwa kweli ni kubwa. Kwa haraka haraka hapa huwezi ukafanya tathmini, kwa sababu palikuwa panauzwa kila kitu ndani ya soko hili. Chuma, panauzwa vitu kama hivi, huwezi ukavifanyia tathmini ya haraka haraka ambavyo vimeweza kuteketea, mapanga kama haya ambayo yameweza kuteketea kwa moto, vitu kama hivi. Athari ni kubwa ambayo haiwezi kufanyiwa tathmini kwa haraka haraka. Kwa hivyo kama ilivyoagizwa, uchunguzi wa kina inabidi ufanyike ili walau kuja na matokeo halisi juu ya chanzo cha kuteketea kwa moto huu na tathmini kwa maana mali ambayo imeweza kuathirika. Athari ya soko hili, huku tukichukua tahadhari kubwa, gari za zimamoto na waokoaji wakiwa kwa hapa kuhakikisha kwamba shughuli zinaendelea kama kawaida. Lakini ama kwa hakika si shwari mpaka hivi sasa. Kariakoo pamezuiwa, hakuna mtu anaweza kuingia katika eneo hili ili kudhibiti hata ule uwizi ambao unaweza kutokea hapa. Shughuli zimesimama, na hata upande wangu wa kushoto kama ulivyoweza ulikuwa unazoea kuja soko hili la Kariakoo, hapa palikuwa panapilika pilika kweli, lakini kwa leo shughuli hizo hakuna kutokana na hali hii ya moto ambao umetokea hapa na tahadhari kubwa ambayo inaendelea kuchukuliwa kwa sababu bado moto upo kwa ndani kama nilivyokuonyesha. Sasa najaribu kutafuta watu hapa na pale. Hebu tusogee mbele kidogo, kuna watu ambao tunaweza tukakutana nao huku tuzungumze nao. Lakini ama kwa hakika hii ndo taswira yote ya soko hili la Kariakoo, tofauti na ulivyozoea kuliona, pilika pilika za watu, watu wakipishana huku na kule, huyu akiuza hiki, yule akiuza kile, ili mradi kujipatia riziki. Lakini mambo si mambo leo.
Mambo haya yameanza tangu jana. Hebu ngoja nijaribu kutafuta watu tuzungumze nao na walau watueleze hasa kuhusiana na tukio hili, huku ukiendelea kuangalia picha hizi na mandhari katika eneo hili la soko kubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, soko kongwe, soko lenye takribani miongo mitatu tangu kuanza kwake 1979. Kama hujawahi kufika hapa, basi huenda ndugu yako amefika, mkazi wa jiji la Dar es Salaam. Na hata yule mgeni mfanyabiashara kama hajawahi kufika, eneo kubwa limezingirwa, eneo kubwa limezuiwa watu kuingia hapa. Kidogo nipate mtu niweze kuongea naye mawili machache, lakini hofu, wasiwasi imetulia kidogo, ingawa wenye mali zao bado wanalia na kusikitika, wanalia na kusikitika. Tunafanyaje? Hapa ndipo palikuwa anapata riziki, tunafanyaje sasa? Haya, niko najaribu ndugu yangu karibu sana, hebu ndugu yangu karibu sana, hebu tambulishe jina lako na we ni nani na hasa kilichokusibu nini?
Mimi naitwa Hussein Rajabu, ni mfanyabiashara katika soko la wazi. Jana mnamo saa 2 kama kasoro hivi, wakati tunafunga funga biashara zetu, tulikuta ghafla tu moshi unatoka ndani ya soko la Kariakoo na watu wanakimbizana, jamani moto, jamani moto, jamani moto, jamani moto. Wakati tuna taharuki kuangalia na kweli kuona moshi unatoka ndani ya soko la Kariakoo, lakini katika purukushani za hapa na pale kukawa hakuna jinsi, hatukuweza kuona penginepo gari, labda penginepo gari lazima moto wala au penginepo askari ambaye tulimuona sisi ni mmoja tu ambaye nilimuona akiwa amesimama mtaa wa Tandamti na Nyamwezi. Unaona, then baada ya hapo ndio akaja akatokea magari ya fire. Katika kuhangaika kuzima ule moto ukawa tayari umeshawazidi nguvu. Unaona, na ndio maana unakuta mpaka sasa hivi huu moto bado hawajafanikiwa kuuzima soko la wazi pale.
Biashara zako ziko wapi? Kuna chochote ambacho kimeungua?
Kwenye upande wangu mimi siwezi nikasema huo nilijitahidi kuviokoa. Na niseme kwamba tulio wengi tuliviokoa, kwa sababu ule moto, au tuseme kwamba askari hawakuweza kutuzuia kwamba tushindwe kutoa mali zetu. Mwenye uwezo wa kutoa mali zake alitoa. Naona, na walioathirika sana sana labda ni watu wa soko kubwa hapo ndani, lakini kwenye nje, hapa nje wengi walifanya nini? Walitoa.
Nikupe pole kwa sababu hata kama umeokoa lakini leo shughuli ndio haufanyi, si ndivyo?
Sifanyi ndio.
Haya, bado tunaendelea kwa hivi sasa, wakati napata kumeza mate kidogo ili nitafute yale ambayo yako hapa na wewe mtazamaji uweze kujionea kila kitu. Ni kuruhusu na wewe pumzike kidogo, kisha nitarejea hapa katika soko la Kariakoo, soko lenye takribani miongo mitatu limeteketea jana usiku na bado mpaka hivi sasa tunavyozungumza, baadhi ya vitu ambavyo vimebakia bakia vinaendelea kuteketea, huku juhudi za waokoaji na hasa zimamoto, askari wa zimamoto wakiwa wamefika hapa kujitahidi kuokoa mali na kutuliza moto wenyewe. Mimi ni Jamaly Hashim, nikurejeshe kwako studio na kisha tutarejea hapa katika soko la Kariakoo. Asante.
Watu wako safi.
Twende. Sasa anafika bwana, tumeingia ndani.
Na nahisi kuna kiongozi anafika. Ndio. Safi. Safi.
Tuzungumze.
Ehe. Safi, umefanya vizuri.
Tumeingia ndani.
Ndio. Safi, nimeisikia
Hii ilikuwa takiwa asubuhi, si sasa hivi. Tangu asubuhi tumefika hapa.
Ehe. Kweli. Kabisa kabisa.
Tangu asubuhi ilikuwa
Kulikuwa na baadhi ya vitu hapa nilitaka uvionyeshe, ndio baadhi vimeokolewa, lakini safi.
si bwana. Nimeongea mle ndani. Mbona ameshika
Kweli. Kufunza wallahi.
Wallahi. Bado. Bado. Unakuwa free. Pale ulikuwa free unafanya na freestyle.
Unakuwa free yani. Safi sana.
Wewe mwenyekiti, njoo basi. Halo. Mike imewaka, mike imewaka.
Maliza tumje kwa sababu yuko mwenyekiti hapa.
Mike si imewaka? Njoo hapa.
Mimi huko nakusikia.
Ngoja tumbe. Na nani tumchukue?
Yani ilivyo kwa sababu haya maneno moja kwa moja yanatoka pote.
Kwa hali ilivyo, kutokana na joto lilivyo, umeona ni bora nivue sweta.
Sana.
Lazima useme kwa sababu wamekuona tofauti. Au sio?
Tena ni kushikia.
Nitampa live. Hii kilichomalizikia na kutokana na joto na hali ilivyo hapa, imebidi nivue sweta ili kuhakikisha matangazo haya yanakuja moja kwa moja.
Anasemaje?
Njoo bwana.
Tunakusikiliza jamani.
Tayari sisi tayari.
Sisi of course anaongea na wameweka clip ya waziri mkuu. Ikimalizika dakika kidogo kama 3-4 wanakuja kwetu.
Kwa sababu kumbe ni paka kule eneo hili limepigwa uzio sasa.
Tushapigwa uzio. Ya, hilo nalo pia.
Kwamba hapa mabasi hakuna mabasi, trip za mabasi yanayokuja huku sasa.
Daladala.
Hapa zilikuwa gari za Kawe, sijui wapi zinapatikana hapa.
Daladala zinazokuja huku. Daladala zinaishi wapi sasa?
Tegeta.
Daladala zinaishi wapi?
Tegeta pa.
Nyuma huko.
Sasa zinaishia kule nyuma.
Nyuma mtaa wa nini wa mtaa wa Mafia.
Mtaa wa Mafia? Sawa.
Dogo. Au
Yote na wapi?
Mwamba vipi?
Shwari.
Upo?
Toka hapa inabidi tukachukue maziwa kabisa.
Si nani mwenyewe, hebu tukachukua maziwa basi, mbona fanya hivyo?
Ngoja kwanza tugonge show.
Matatu tu.
Sisi hamna shida, Abdul T yupo pale atatupa tu maziwa.
nani?
Yule jamaa sasa Abdul T anaitwa.
Yuko pale.
Yule ndo kaleta
Yule ndo kaleta.
Basi mwambie atupe kabisa, kama anauza tuzie. Sitanunua.
Utamhoji naye? Sense aloitoa.
Ona kama hivi.
Mwambie aje.
Mabox tu.
Maboksi ya.
Pale kwenye nyanya. Twende kwenye nyanya, tuanze pale.
Yule jamaa amekomaa anauza.
Mama aliyepanga nyanya jana hayupo.
hayupo.
Twende.
Kaacha hivyo hivyo.
Ndo story hii. Wewe unafikiri unazungumzia nini?
Ndio. Hiyo ndo story.
Sasa wewe bora unitembeza bwana jamani.
Mbona mtembeza mwenyekiti bana?
Mwenyekiti unamtembeza.
Tara kuna
Hali zenu.
Sasa.
Jamaa kwa mmoja anaondoka yule na maziwa yake.
Lakini nyanya zipo leo.
Nyanya zipo.
Muuzaji hayupo.
Ziko salama. Story muuzaji hayupo ila nyanya ziko salama.
Ndio maana amekuja hapa.
jamaa alipimua toka jana.
Toka alivyokimbia.
Kaacha hivyo. Yaani muuzaji hayupo lakini vitu vyake viko sawa.
Toka alivyokimbia baada ya kuona moto.
Aya, stand by. Stand by.
Stand by, stand by. Unaanza kwenye nyanya, alafu unakuja kwa mwenyekiti.
Naam, nakusikia vizuri. Nakusikia. Sweta nitaliweka pembeni kwa sababu kutokana na joto liloko hapa na umoto, sweta nitaliweka pembeni. Wewe usijali. Haya, wewe. Haya, ina namna yake ya kuliweka. Lazima mtazamaji apate consistency.
Kisha ndio mponda nishikie. Wajue nini?
Nipandishe hii. Bado. Asante. Bila shaka kabisa, good luck. Hakika tumepiga kambi hapa, timu ya Azam TV, UTV, tuko hapa kuhakikisha yale yanayoendelea hapa tunakuhabarisha. Joto limekuwa zito hapa na nimeamua kuvua sweta langu kumpa mwongozaji wa kipindi hiki katika eneo hili ili kuhakikisha mambo yanaenda sawa. Kama nilivyokuhabarisha kwamba soko la Kariakoo linaungua, soko ambalo limeanza tangu mwaka 1970 na ni miongo takriban mitano. Eneo hili bado kuna fukuta moshi, na sehemu yoyote inafukuta moshi basi ujue kuna moto. Moto huo ndio unateketeza soko hili la Kariakoo. Juhudi za kuhakikisha basi waokoaji wanauzima moto huu zinaendelea. Lakini cha ajabu ni kwamba eneo hili utazani kwamba palikuwa panafanyika biashara hivi sasa, lakini la hasha. Mama huyu ambaye alikuwa anauza nyanya zake pamoja na viazi mviringo ametoweka katika eneo hili kwa ajili ya kuhakikisha basi anaokoa usalama wake na kuacha bidhaa zake hapa, lakini bidhaa zake zikiwa salama. Hali hii ndio ilivyo katika soko hili na ni nje ya soko hili ambalo maeneo mengine hayateketei kwa moto, kwamba kuna baadhi ya bidhaa ambazo ziko hapa lakini hazijateketea kwa moto. Basi kushoto kwangu ninaye mwenyekiti wa wafanyabiashara wadogo wadogo, atajitambulisha jina lake ni nani, alafu atatueleza kulikoni hasa ambayo inaendelea hapa. Karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa Machinga Tanzania. Ndio.
Naam, hebu tueleze hasa yanayoendelea hapa na nini hasa kilichotokea.
Kilichotokea hapa ni moto. Ni moto ambao umeanza takribani saa 2 na dakika 15, saa 2 na dakika 20 hivi jana usiku. Kwa hiyo moto huu ulianza kidogo kidogo ndani humu kwenye soko kuu, soko ambalo ulitangulia kusema mtangazaji kwamba ni soko la kihistoria. Ni soko kubwa, ni soko la kihistoria, lakini ndio soko la nchi yetu ya Tanzania, ndio soko kuu la nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo lilianza hivyo kwa muda huo, lakini sisi tupo hapa tumekesha, lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza serikali. Serikali wamefanya juhudi kubwa sana kwa sababu kama saa 2 na dakika 40, saa 2 na dakika 50 mpaka saa 3 hivi aliwasili waziri wetu wa viwanda na biashara hapa kwenye eneo hili. Lakini muda mchache tukawa tuko na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini muda mchache wakuu wetu wa wilaya wakaja hapa wakiongozwa na mkuu wetu wa wilaya ya Ilala. Lakini tukaungana naye pia meya wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo viongozi wengi sana wa serikali tumekesha nao hapa mpaka asubuhi kuhakikisha kwamba wanaona na juhudi zingine ambazo zikiwa zinaendelea kwenye eneo hili. Lakini pia tuchukue fursa hii kuwashukuru Fire. Wamefanya kazi kubwa pamoja na changamoto zilizopo hapa, lakini wamejitahidi kufanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanaokoa soko letu hili la kihistoria ambalo kama mnavyoona bado linaendelea kuteketea kwa moto.
Hao ni wanachama wenu ambao mali zao zinateketea?
Hapana, hapana, lakini nataka niseme kwamba sisi ni wajasiriamali wadogo wa machinga. Lakini kwenye soko hili kulikuwa na wafanyabiashara wa aina tatu. Wapo wajasiriamali wadogo wa machinga ambao wamo humu wanalipa ushuru mdogo mdogo. Lakini pia wapo wenzetu wafanyabiashara ambao ni wakati, lakini wapo matajiri wafanyabiashara wakubwa ambao sisi Uwaga kama wachuuzi tunachukua mali kwao kuleta huku chini jumla kwa ajili ya kuuza. Kwa hiyo kiufupi tumeathirika sisi sote pamoja na wao na sisi kama wafanyabiashara kwa umoja wetu. Lakini unaweza ukaona kwamba athari hii ni ya kiasi gani, kwa sababu unaona Kariakoo haiwaga hivi. Ina maana watu kama ulivyosema wametoweka, hawapo maeneo haya na biashara zimefungwa kama hivi. Maana yake siku ya leo kumekuwa hakuna kazi. Kwa hiyo hii yote pia ni athari, na tunaungana na wenzetu wote ambao wameunguliwa na mali zao na fedha zao, na pia tukiwapa pole kwa sababu tuko pamoja, kwa sababu sisi sote ni wafanyabiashara.
Kwa haraka haraka, kama nyewe wafanyabiashara, viongozi wa wafanyabiashara, mnachukua hatua gani kwa haraka haraka ili maisha yaendelee kama kawaida?
Unajua mfanyabiashara ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo hili limetokea. Huwezi kusema kwa haraka mnaweza mkachukua hatua, hapana. Lazima turudi tutafakari kwamba hili limetokea, sasa tunaanzia wapi? Soko kubwa kama hili unaona, kama unavyoona, kwa maana ya kwamba maduka yameungua. Vizimba vimeungua. Sasa kwa haraka haraka huwezi ukapata majibu kwamba nini unaweza ukafanya ili kesho maisha mengine yaendelee. Lakini tunachomuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atatujalia, tunaamini na mambo mengine yataendelea kwa uwezo wa Mungu.
Baada ya viongozi kukutana na nyie, walitoa tamko gani?
Alikuja hapa asubuhi Mheshimiwa Waziri Mkuu kama kiongozi wetu wa serikali alikuja hapa akatuambia, akatupa pole, lakini alichokisema ameteua tume ambayo itafanya kazi ndani ya siku 7. Kwa hiyo akatuomba tuendelee kuvumilia ndani ya siku 7 ili serikali iweze kutupa majibu nini wamepata na nini tufanye kwa wakati huo.
Kuna baadhi ya watu wametoweka kutokana na hofu na wasiwasi wa moto huu, lakini mali zao ndo kama hizi waliziacha hapa. Mnawasaidiaje kuhakikisha ulinzi wa mali zao na waweze kurudi kuchukua, kuzihifadhi ama kuendelea na shughuli zao?
Kimsingi ndio maana umeona serikali ipo hapa. Lakini pia tuchukue nafasi hii kuwashukuru jeshi la polisi. Kama unavyoona jeshi la polisi liko hapa linahakikisha kwamba kila mmoja ambaye aliacha mali yake hapa inakuwa iko salama. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hatujaambiwa au kama sisi viongozi hatujapata taarifa yoyote kwamba kuna mwanachama wetu au mtu yoyote ambaye amepoteza mali yake. Kwa hiyo pia jeshi la polisi tuchukue nafasi hii nao pia kuwashukuru sana kwa sababu wamefanya kazi kubwa za ulinzi. Ukizunguka eneo hili kila kona utakuta kuna askari polisi amesimama kila kona, kila kona kuhakikisha kwamba eneo hili ambalo limezungushiwa huu uzio, eneo la karibu la soko, kunakuwa kuko salama salimini.
Asante sana, tutarudi kwako, lakini nimweleze mtazamaji kwamba tupo katika soko hili la Kariakoo na nyuma yangu kama unavyoona kuna ulinzi wa kutosha. Wamejitokeza watu kushangaa ama kujaribu kuangalia yale ambayo yanaendelea hapa. Wako ambao walikuwa wanafanya shughuli zao wameweza kutoweka katika eneo hili kutokana na hofu na mashaka juu ya kuteketea kwa soko hili. Na kama unavyoona, huyu nilivyokuonyesha ni kwamba hizi ni nyanya ambazo zilipangwa kabisa, lakini ziko salama. Hii ina maana gani? Ulinzi na usalama umeimarishwa hapa kuhakikisha kwamba hakuna kitakachopotea, na juhudi za kuokoa jengo hili, eneo kubwa ambalo limeathirika, zikiwa zinaendelea. Moshi bado unaendelea kutokea katika soko hili la Kariakoo. Mimi ni Jamaly Hashim, bado upo nami na hakikisha kwamba tunakujulisha kile ambacho kinachoendelea hapa. Eneo hili ni moshi mzito na joto kweli. Imenipelekea paka nimevua sweta langu kutokana na hali ilivyo hapa, lakini nahakikisha kwamba tunakuletea yale ambayo yanajiri hapa. Shughuli zote za usafiri, mabasi yote yalikuwa yanayotokea Mbezi, yanayotokea Magomeni, Mwenge, Sinza ambayo yanapaswa kuja hapa Kariakoo. Kwa hivi sasa shughuli hizo za usafiri zimesitishwa hapa katika eneo kubwa, na eneo hili limewekewa ulinzi wa kutosha ili kuhakikisha usalama wa mali pamoja na eneo hili basi vinaenda sambamba kabisa. Kwa hivyo daladala ama mabasi yale ambayo yanasafirisha abiria kutokea Ubungo kwenda wapi, sasa ni eneo lingine kabisa ambalo limetengwa, ni kilomita kama 3 eneo lote hili. Ndo mabasi ambapo yanashusha abiria pamoja na watu wengine ambao wanataka kupanda mabasi kuelekea sehemu nyingine. Shughuli zile za pilika pilika hapa katika eneo hili hakuna kabisa kwa sababu ya huo usalama ambao unatakiwa. Jeshi la polisi na makamanda wake wako hapa kuhakikisha basi eneo hili ni salama. Nami nikijaribu kusogea sogea huku basi kuhakikisha yale ambayo yanaendelea hapa ninakujuza na kwenda mbele kabisa zaidi. Lakini ama kwa hakika ni masikitiko makubwa sana kwa watu wengi ambao walikuwa wanategemea na ndio ilikuwa chimbuko la riziki yao hapa.
Eneo lile limeweza kuwekewa usalama, kwa maana kwamba hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kupita huku kuja huku kwa sababu ya huo usalama ambao nimeusema. Lakini nami najaribu kusogea sogea kuzungumza na baadhi ya watu, huenda labda wengine mali zao ndo hizi, wakichungulia chungulia kama pako salama ama pako salama. Lakini ngoja nisogee sogee niweze kuzungumza na baadhi ya watu ambao wamezingira eneo hili. Na nilivyokujuza kwamba kuna watu wengine walioondoka katika eneo hili na kuacha mali zao, ni kama hivyo basi unavyoona huyu aliacha eneo hilo la biashara za bidhaa zake hizo, karoti, biringanya, hoho pamoja na ndizi. Alikuwa akitaka kuuza ili apate riziki yake, lakini yamkini ametoweka katika eneo hili ili kuokoa maisha yake na kuacha vitu hivyo, lakini bado viko salama. Na kama anafuatilia matangazo haya, tumwombee vitu vyake viko salama na ulinzi na usalama umetamalaki katika eneo hili. Sasa najaribu kuvuka katika eneo hili ili niweze kuzungumza na baadhi ya watu ambao wamejitokeza. Jamani, habari zenu?
Nzuri kabisa.
Jamani, habari zenu?
Nzuri.
Poleni sana.
Asante.
Bwana, wewe unafanya biashara huko?
Hapana.
Nini kulikoni, mbona uko hapa?
Sasa bana, mimi nimefika hapa ili kuweza kushuhudia tukio kamili, kwa sababu huwa sipendi kusimuliwa sana. Napenda nijionee mwenyewe niweze kujua nini kipo, niwe na taarifa kamili.
Wewe hauna chochote hapa.
Mimi hapa nimefika, huwa nachukua bidhaa zangu hapo. Kwa hiyo nilikuja kwa sababu mimi nakaa Kibaha. Nimekuja ili kuhakikisha, je, hichi nilichokisikia ni kipo na kimetokea sehemu gani na kimeathiri kwa kiwango gani, na je kimeathiri hata biashara zangu.
Sasa umejionea?
Nimejionea kabisa, nimejua ni upande huu, mimi ni upande huo kwa dawa za asili.
Wewe unafanya dawa za asili.
Ndo maana yake.
Sasa. Naam. Nani mwingine ambaye shughuli zake zipo huko alikuwa anauza nyanya nyanya hapa na nini? Nani kati ya nyie ambaye amejitokeza hapa? Mzee, njoo tuzungumze. Mzee, wewe soko hili unalifahamu kwa uzuri sana. Nywele hizo zinatoa taswira kwamba wewe ni mtu mzima kidogo, ambaye mtu mzima hasa ambaye unajua Kariakoo. Hebu tueleze kuhusiana na soko la Kariakoo.
Mimi nakuja kuchukua vifaa vya kilimo tu hapa.
Unakuja kununua vifaa vya kilimo.
Ndio.
Kwa hivyo leo hutanunua.
Asitanunua leo, maana ndio mambo ya moto hayo.
Ulikuwa unajua, uliambiwa ama ulikuwa na wasiwasi?
Alikuwa sifahamu, nimekuja kuona hapa baada ya kufika.
Kwa hivyo eneo kubwa ndio limeungua na ndio bidhaa zile za kilimo zimeungua kweli.
Ndio.
Kwa hivyo utapata wapi sasa?
Itabidi nisubiri mpaka litakapotengemaa.
Jina lako nani?
Naitwa John Maganga.
Asante sana. Mzee, habari yako bwana?
Salamu.
Wewe unafanya shughuli hapa?
Hamna, mimi niko Ilala.
Uko Ilala?
Ndio.
Hebu tuambie nini hasa kimekusukuma ukaja paka hapa?
Nilikuwa nasikia sikia tu bwana soko la Kariakoo linaungua. Kwa hiyo nimekuja kujionea tu mwenyewe kama kweli limeungua, na ni kweli naliona limeungua. Lakini asubuhi tuliambiwa kwamba washamaliza kulizima. Sana shangaa sasa hivi tena linaungua. Sielewi mpaka sasa hivi.
Nini ambacho kinaendelea?
Sielewi kabisa mpaka sasa hivi.
Haya ni wakazi wa Kariakoo na wengine si wa Kariakoo wamejitokeza hapa. Kijana njoo bwana tuzungumze. Wewe ni nani?
Mimi ni Hamza.
Hamza, unafanya shughuli wapi?
Anafanya mishemishe maeneo haya ya sokoni.
Unauza bidhaa gani?
Mimi ni mchukuaji mifuko na kupeleka kwenye maduka.
Kwenye maduka.
Ndio.
Haya. Ilikuwaje? Jana ulikuwepo hapa wakati?
Nilikuwepo. Ndio, moto ulikuwa mdogo lakini sio mkubwa sana. Ulianza kutoka moto mdogo mdogo, lakini kutokana na mazingira sisi wa Tanzania tuna kawaida ya kudharau. Tukachukulia kama labda ni moto mdogo mdogo tu, lakini ndio hivyo moto umekuwa mkubwa.
Kwa hivyo shughuli zako leo zinakwendaje?
Ndio kama hivi zimesimama kutokana na mazingira yenyewe kama unavyoyaona. Mitaa haipitiki hiyo. Ndio.
Sawa sawa. Poleni sana.
Asante sana.
Haya, bado tupo katika soko hili la Kariakoo. Watu wamejitokeza kushuhudia kinachoendelea hapa. Na miongoni mwa watu hao wengine walikuwa wakifanya shughuli hizo hapa, wengine walikuwa wakiendesha maisha yao, ndo sehemu ya chimbuko la riziki yao, wakitafuta huku na kule, wakiuza mifuko, wengine wakiuza vitu mbalimbali, alimradi kujipatia riziki yao ya kila siku. Lakini kwa siku ya jana tangu saa 2 mpaka hivi sasa ninavyosema kwamba moto umeteketeza jengo hilo la soko la Kariakoo, jengo ambalo lilianza tangu mwaka 1970. Eneo kubwa basi, hata kama hapajateketezwa, basi maeneo mengine ambayo yanazunguka jengo hili Maduka yamefungwa, maduka yamefungwa ili kuona basi usalama wa mali za watu hawa unakuwepo. Nakutana na bwana mmoja hapa ambaye nimemwona amekaa kwa muda mrefu sana akisikitika kwa uchungu sana. Nitazungumza naye na hasa nimuulize kulikoni.
Tumelipokea vibaya, Saidi Abedi.
Jina lako nani? Saidi Abedi, mbona nimekuona kwa muda mrefu hapa, kulikoni?
Tuko hapa kwa ajili ya kusaidia usalama wa mali zetu na nini. So, tuko muda tangia saa 12 jana mpaka leo. Yaani hatujawahi kutoka kabisa, na serikali kama hivi tunashirikiana nayo. Mimi niko hapa kwenye upande wa ulinzi kwenye hii nini nyumba hii.
Na hii ndio maduka ya wafanyabiashara.
Na hakuna alokuja bosi wangu hata mmoja kwa ajili ya hii tukio lilofanyika.
Jana mliwahi kufunga?
Tumehuzunika sana. Tuliwahi kufunga sababu tukio limeanza saa 2 kasoro. Tuliwahi kufunga, lakini kutoka muda huo mpaka kufika saa 11 asubuhi moto bado ulikuwa unaendelea kuwaka. Ni moto mkubwa sana.
Moto mkubwa sana.
Mpaka kufikia saa 11 bado moto unawaka, na mpaka sasa hivi bado moto unaendelea kuwaka.
Sasa shughuli hii hapa mnatarajia kufungua tena ama ndo mpaka mtakapopata maelekezo mengine?
Kwa maelekezo ya wakubwa wamedai kwamba ikiwezekana tutakaa siku 3 kwa ajili ya kuangalia mazingira yaliyokuwepo kule, na mkubwa apige mahesabu yake kwamba ikoje hasara ili tuendelee na kazi.
Nakupa pole bwana.
Nashukuru.
Asante. Naam, mashuhuda walioathirika pamoja na watu wengine waliojitokeza hapa wakitoa maoni yao, nami niko hapa nimejumuika nao kushuhudia tukio hili. Ama kwa hakika ni tukio ambalo linasikitisha kwa sababu ya athari zenyewe za kibiashara ambazo zinazojitokeza hapa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikumbuka kwamba alitembelea asubuhi na tumekuwepo tukionesha ujio wake mara kwa mara, lakini ama kwa hakika ni eneo hili hivi sasa ni moshi umetamalaki katika eneo hili kuonesha kwamba kuna moto bado upo katika jengo lile ambalo unaliona. Na bado najaribu kutafuta watu kadhaa kadhaa ili kuzungumza nao kuhusiana na tukio hili, lakini naamini bado viongozi watakuwa wanatembelea katika eneo hili, nasi tutakuwa tunakujuza yale yanayoendelea hapa. Naam. Naam. Basi kwa muda huu nami nipate kumeza mate kidogo baada ya kukuletea yale yaliyojiri katika soko hili la Kariakoo, soko maarufu, na ama kwa hakika soko hili linahudumia watu wengi sana katika jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine nje ya nchi. Na kurejesha studio, na kisha tutarejea hapa kudodosa dodosa yale yanayojiri hapa katika soko hili la Kariakoo. Mimi ni Jamaly Hashim, kwako good luck kuendelea na matangazo zaidi. Mpige basi.
Eh? Sasa hivi sema turekodi, washamaliza.
Pigia. Washamaliza program.
Wanasema turekodi.
Waombe PCR kule.
Eh?
Waombe PCR.
Wanarekodi kwenye kadi moja kwa moja wamesema.
Anayo kadi? Unayo kadi nani?
Nani mimi? Eh.
Hapa kikubwa nafikiri tumemaliza bwana. Wewe rekodi tu. Rekodi na mwenyekiti wa soko hili hapa basi. Kikubwa tushamaliza.
Shamaliza.
Mengi tushasema.
Shasema. Basi mwenyekiti, kuna mwenyekiti wa wafanyabiashara ndogo ndogo, nimechukua namba na baba nichukue za kwako kwa ajili ya asubuhi, kwa ajili ya mwendelezo wa hizi habari.
Na huyu mwenyekiti wa soko hili.
Sasa
Basi.
Nitakuomba
Huyu ndio mwenyewe.
0713 32 16 27.
ndio 32 16 27. Kwenye saa 1:30 kesho utakuwepo hapa?
Ya kesho nitakuwepo.
Sababu utakuwepo. Basi tutakutafuta ili tupate mwendelezo wa kwamba hali ya soko imefikia wapi kwenye kuzimwa kwake na matokeo yake pia.
Sawa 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 sawa
Hapa tumwache basi, tutazungumza naye kesho.
Nashukuru sana. Asante.
Tumwache exclusive.
Mapema kesho asubuhi itakuwa exclusive.
sawa sawa
Sababu leo amezungumza wengi, kesho tutaanza na wewe mapema asubuhi.
sawa sawa.
Kwa kitu picha basi tushamaliza. Haihitajiki yamkini sisi walikuwa na habari kesho.
Burungutu ya hela ameungua.
Kweli eh.